Sehemu ya mali yangu inayoniangukia. Baba kwa upendo akamgawia mali, mwana akaondoka. Zilipomuishia mali katamani rudi nyumbani. Zilipomuishia mali katamani rudi nyumbani. Mwana mpotevu aliwaza niende nikamwone baba anipe sehemu ya mali yangu inayoniangukia. Baba kwa upendo akamgawia mali, mwana akaondoka. Zilipomuishia mali katamani rudi nyumbani. Zilipomuishia mali katamani rudi nyumbani. Yatosha ugenini, nimeamua kurudi nyumbani. Nimemkosea baba, lakini ni bora kurudi. Chakula tele nyumbani kwetu, kwa nini kuteseka hapa? Imetosha sasa kula na nguruwe, narudi nyumbani. Nisamehe baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, sistahili kuwa mwana wako, unifanye mtumishi. Yatosha ugenini, nimeamua kurudi nyumbani. Nimemkosea baba, lakini ni bora kurudi. Chakula tele nyumbani kwetu, kwa nini kuteseka hapa? Imetosha sasa kula na nguruwe, narudi nyumbani. Nisamehe baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, sistahili kuwa mwana wako, unifanye mtumishi. Mara ngapi leo twamkosea Mungu, tunaenda mbali kama mwana mpotevu, tukatumia mali kwa anasa. Mungu kwa upendo anasubiri kwa hamu turudi nyumbani. Atatusamea dhambi, angoja turudi nyumbani. Atatusamea dhambi, angoja turudi nyumbani. Mara ngapi leo twamkosea Mungu, tunaenda mbali kama mwana mpotevu, tukatumia mali kwa anasa. Mungu kwa upendo anasubiri kwa hamu turudi nyumbani. Atatusamea dhambi, angoja turudi nyumbani. Atatusamea dhambi, angoja turudi nyumbani. Yatosha ugenini, nimeamua kurudi nyumbani. Nimekosea baba, lakini ni bora kurudi. Chakula tele nyumbani kwetu, kwa nini kuteseka hapa? Imetosha sasa kula na nguruwe, narudi nyumbani. Nisamehe baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, sistahili kuwa mwana wako, unifanye mtumishi. Yatosha ugenini, nimeamua kurudi nyumbani. Nimekosea baba, lakini ni bora kurudi. Chakula tele nyumbani kwetu, kwa nini kuteseka hapa? Imetosha sasa kula na nguruwe, narudi nyumbani. Nisamehe baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, sistahili kuwa mwana wako, unifanye mtumishi. Yatosha ugenini, nimeamua kurudi nyumbani.
Sasa kula na nguruwe, narudi nyumbani. Nisamehe Baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, sistahili kuwa mwana wako, unifanye mtumishi.
Amen.
Amen. Ambayo mnafanya na mmeshakuwa pamoja nasi katika majuma yote mawili mazima.
And you have been with us throughout the week. We want to ask that God will bless you.
Tunazidi kusihi Mwenyezi Mungu afanye kuwabarikia.
How many together with me ask that God his blessings to this choir?
Ni wangapi pamoja nami tunasema Mungu abarikie kwaya hii?
We love you so much, choir.
Tunawapenda sana kwaya.
And all the choirs that came,
Na kwaya zote ambazo mmeshafika tunawapenda
we love you. And we want to thank God for you.
na tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu.
You know, it is funny.
Unajua ni jambo la kuchekesha.
Most of the time when you come to the crusade on Sabbath,
Kila mara unapokuja crusade siku ya Sabato,
because it can decide to rain,
maana itaamua kunyea,
and we just pray and you go.
nasi tutafanya tu kuomba na nyinyi muondoke.
I was in a camp meeting this year.
Mwaka huu nilikuwa katika mkutano wa vibanda,
We preached the entire week,
tulifanya kuhubiri juma nzima, lakini siku ya Sabato
but on Sabbath, people came just like you have come.
watu wakafurika namna ambavyo wamefurika.
You know what happened?
Unajua kilichotendeka?
It rained heavily,
Ilinyea tena sana
and we never preached.
na hatukuweza kuhubiri.
So that is why it is always good,
Ndiposa ni vyema kila wakati jaribu kuja
at least to come, even in the midst of the week.
hata katikati ya juma.
But I want you to shake your neighbor's hand.
Lakini ningependa ufanye kumsalimu jirani yako.
Shake their hand.
Msalimu kabisa.
Look straight to their eyes.
Mtazame kwenye jicho
And tell them, even if it is rains, we are still on our journey home.
na uwanenee hivi. Haijalishi kwamba patanyea, bado tumo safarini kuelekea nyumbani.
Just shake your neighbor very well.
Hebu msalimu tena sana.
Don't be disturbed by people who are not getting.
Usijisumbue na wale ambao hawashiki.
Turn to the other neighbor.
Mgeukie yule jirani mwingine.
Turn to the other neighbors behind you.
Geuka kwa yule aliye nyuma yako.
Shake their hand and tell them, even if it rains, we are still on our journey home.
Msalimu tena sana. Na upate kuwanenea hivi. Haijalishi kwamba patanyea, tumo safarini kuelekea nyumbani.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Bwana sifiwe.
Just greet me.
Tusalimu hapa.
I don't come from your home.
Mimi sitoki kwa makao yenu.
Just greet me, hallelujah.
Punga mkono, amen.
But we are sons and daughters of the Most High.
Maana sisi ni wana na binti za aliye juu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mbuya mule mwensi.
Mbia mono.
Mbuya mule.
Mbia mono.
May God bless you so much.
Na Mungu awabariki tele tele.
You can tilt that speaker a little if it picks the waves.
Ndio.
Kidogo tu lakini ni part. So that I want to be heard 2 kilometers away.
Ningependa sauti isikike kilomita 2.
Yes.
Yeah.
So you can tilt it kidogo. Then if it does not pick the waves, it will be fine for us.
Asante.
Is it okay? Iko sawa sasa? Okay. Mbuya murasinge njo mwachire.
Asante maana mmefanya kuja.
Naende mwachire koigwa mang'ana maya.
Na mmekuja kwa nia ya kusikiza mambo mema.
Lakini Nyasaye obeire omwegenu naende obeire amo naintwe.
Mungu amepata kuwa mwaminifu na mwema kwetu.
Okorire mang'ana manene ase wiki eye engima.
Ameshatenda mambo makuu katika juma hili nzima.
Igo twabariganire mwensi.
Kwa hivyo tumewakaribisha kwa ujumla
Bali mwensi mwachira.
wale ambao wameshafika hapa.
We want to ask that God will speak to us.
Tunaomba ya kwamba Mungu afanye kunena pamoja nasi.
Naende ntaete gosaba
Na tena ningependa niombe ili aweze kushikilia hali ya anga
abwaterire erinde tukore managotu.
ili tumalize, ili ifanye kunyea.
It is my prayer.
Ndilo ombi langu, na tutaomba pamoja.
Let's pray together. Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
you have never disappointed us.
kamwe haujatuangusha.
We have come here to hear your good news.
Tumekuja kwa ajili ya kusikiza habari yako njema,
And we want to thank you because you have made us to be here.
na tunakushukuru maana umetusababisha tufanye kuwa hapa.
Now, as we enter into the sermon,
Sasa hivi tunapoingia katika mahubiri, na tunaomba
we pray that you hold The clouds
Ufanye kushikilia mawingu ili tufanye kumaliza.
until we finish. We believe you will do it because we trust in your providence.
Tunaamini utafanya hivyo, maana tunaamini katika uwepo wako.
It is our prayer in Jesus' name.
Ndilo ombi letu katika jina lake Yesu.
Amen.
Amen.
I want you to turn to your Bibles
Ningependa uweze kuangalia Biblia zako.
to the book of Luke,
Kitabu ni cha Luka,
chapter 15,
sura ni ya 15, aya ni ya 11,
verses 11, 12 is necessary for us.
Na 12 pia itabidi,
I think also you need 13.
na vile vile mnahitaji 13,
And 14 is so important.
Na ya 14 ni ya muhimu sana.
I think we will go to verses 18.
Na vile vile tutaenda katika aya ni ya 18
But also 19, I'm seeing it is necessary.
na 19 pia inatosha.
That is the text that we are going to read.
Basi hizi ndizo aya ambazo tutasoma.
So if you are there, say amen.
Kama umefika pale itikia amina.
Amen. The Bible says a man had two sons.
Biblia inanena hivi. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
The young son told his father,
Yule mdogo akamwambia babaye, nipe sehemu ya mali yangu
"I want my share of your estate now, instead of waiting until you die."
iliyoniangukia, badala nisubirie hadi ufe.
So his father agreed
Basi baba ni mwenye kuitikia
to divide his wealth between his sons.
ili agawe miliki yake katika watoto wake.
A few days later, this young son packed all his belongings
Baada ya siku fulani, ule kijana akakusanya vilivyo vyake,
and took a trip to a distant land.
akasafiri kwenda nchi ya mbali,
And there he wasted all his money
na pale akatapanya mali zake zote huko kwa maisha ya usherati.
on world living. About the time his money ran out,
Alipokuwa amekwisha tumia vyote,
a great famine swept
njaa kuu iliingia nchi ile.
over the land, and he began to starve.
Yeye naye akaanza kuhitaji.
He persuaded a local farmer
Akaenda akamsimamia mkulima mmoja
to hire him to feed his pigs.
ampeleke shambani kwake kulisha nguruwe.
The boy became so hungry
Basi kijana akawa ni mwenye njaa,
that even the pots he was feeding
na hata yale maganda aliyekula
the pigs looked good to him.
yalionekana sawa kwake yeye.
At home, even the hired men,
Pale nyumbani hata wajoli
yes, but no one, no, the boy became so hungry that even the pots he was feeding the pigs looked good to him.
akawa na njaa sana, na akajishibisha kwa maganda ya wale nguruwe aliyokuwa anawalisha.
But no one gave him anything.
Hapana mtu wa kumpa chochote.
When he finally came to his senses,
Alipozingatia moyoni mwake, alisema pale nyumbani
he said to himself, "At home, even the hired men have food enough to spare.
hata watumishi wana chakula hata na cha kusaza,
And here I am, dying of hunger.
nami niko hapa ninakufa kwa njaa.
I will go home to my father and say, 'Father, I have sinned against both heaven and you,
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
and I'm no longer worthy of being called your son.
sistahili kuitwa mwana wako tena.
Please take me on as a hired man.'
Nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
So he returned home
Akaondoka akaenda kwa
to his father.
babaye.
And while he was still a long distance away,
Alipokuwa angali mbali,
his father saw him coming.
babake alimuona,
Filled with love and compassion,
akamwonea huruma,
he ran to his son, embraced him,
akamwendea mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
and kissed him. His son said to him, 'Father, I have sinned against both heaven and you,
Yule mwana akamwambia baba, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
and I'm no longer worthy of being called your son.'
sistahili kuitwa mwana wako tena.
But his father said to the servants,
Lakini baba akamwambia watumishi wake, haraka,
'Quick, bring the finest robe
lileteni vazi lile lililo bora zaidi pale kwa nyumba, mkamvike,
in the house, put it on him, get a ring for his finger, and the sandals on his feet, and kill the calf
mtieni pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama
we have been fattening
Yule aliyenona, yule aliyenona
in the pen. We celebrate with a feast,
mkamchinje na tufurahi,
for this son of mine was dead and has now returned to life.
kwa kuwa huyu mwana wangu alikuwa amekufa na yeye sasa amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
He was lost, but now is found. So the party began.
Wakaanza kushangilia,
And somebody say amen.
na mtu aitikie amina.
The older brother was in the garden.
Ndugu mkubwa alikuwa shambani, alishasikia sherehe
He had the party. And he asked, what is happening there, man?
na akauliza, jamani, nini kinachotendeka?
They said that your younger son, your younger brother's come back.
Ndugu yako mdogo amesharudi.
He never wanted to join the party.
Hakutaka kujihusisha katika hiyo sherehe,
But the story ends there.
lakini hadithi inatamatika pale.
We don't know whether he came to the party,
Hatujui kama alihudhuria sherehe,
but Christ left that parable there for you and me,
lakini Kristo aliacha lile fumbo pale kwa ajili yako wewe pamoja nami.
so we can fill the spaces for ourselves.
Basi tutajaza mwanya binafsi.
Whether you come into the party
Haijalishi kwamba utakuja kwenye karamu ama usije, karamu itaendelea.
or not, the party will go on. Can somebody say amen?
Basi na mtu aitikie amina.
Tell your neighbor, whether you love me or not,
Hebu nena pamoja na jirani, unipende usinipende, mimi naja nyumbani
I'm coming home, and my father's prepared a party for me.
na baba ashaandaa karamu kwangu mimi.
Just shake your neighbor. Those of you who came today,
Msalimu jirani, wale ambao mmehudhuria siku ni ya leo, msalimu jirani.
shake your neighbor. Shake them.
Msalimu kabisa, mtazame pale kwenye jicho, hebu mnene hivi,
Look them straight to their eyes and tell them, whether you love me or not,
haijalishi unipende usinipende, mimi naja nyumbani
I'm coming home. And the party must happen.
na lazima karamu itendeke.
It doesn't need your signature.
Hahitaji sahihi yako, mimi naja nyumbani.
I'm coming home. Hallelujah.
Amen.
Still on our journey home.
Bado tumo safarini kuelekea nyumbani, na tena tutaomba kwa ujumla.
Let's pray together. Thank you, God.
Asante Mungu, umeshajibu ombi letu
You have answered our prayer. The shortest time you will give us to speak your word before it rains, we will thank you.
kwa muda mfupi ambao utatupa ili tufanye kunena neno lako kabla haijanyea.
It is our prayer in Jesus' name.
Tutakushukuru, ndilo ombi letu katika jina lake Yesu.
So, abasani bane nabakwanire naende mbuya more tegete tosoe bono ase amariko
Kwa hivyo rafiki zangu, nimewasalimu tena, hamjambo. Ningependa tena tuingie katika maandiko.
amang'ana manene tugokwanera ase rituko ria rero
Mada ambayo tunazungumzia siku ya leo inasema hivi: neema inakutana pamoja na wewe unapokuwa safarini kuelekea nyumbani.
nayagoteba grace meets you on the journey home. Grace meets you on your journey home.
Neema inakutana pamoja na wewe safarini kuelekea nyumbani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Igo bona abasani bane
Kwa hivyo rafiki zangu,
Yesu kagokwana amo n'abantu baye
Yesu anaponena pamoja na watu wake,
akabaa emirabaro
basi aliwapa mafumbo,
n'emirabaro yakobaa igo yarenge yeng'encho enene naende buna twateba nekera agokwanera abafarisayo amo n'abantu bonsi bategererete amang'ana ayo
na mafumbo aliyowapa yalikuwa ya muhimu, namna ambavyo tumeshanena. Anaponena na Wafarisayo pamoja na watu ambao walifanya kusikiza hayo mambo,
akabaa omorabaro omotang'ani oyio orenge bwe era yasirete.
ni mwenye kuwapa fumbo la kwanza ambayo ilikuwa sarafu iliyopotea.
The coin did not know whether it is lost and even didn't know whether it was found.
Sarafu haikujua kwamba imeshapotea na hata haikujua kwamba imeshapatikana.
We have Christians like those
Tuko na Wakristo sawia na hao ambao hawajui kama wameshapotea ama wamepatikana.
who do not know whether they are lost or they are found. They are just comfortable where they are.
Wao wameshatulia tu mahala walipo.
The second parable, he gave them the parable of the lost sheep
Basi fumbo la pili ambao aliishawapa ilikuwa ni fumbo la mwana kondoo aliyepotea, pamoja na mchungaji.
and the shepherd. The sheep knew it is lost, but he didn't know the way home.
Huyu kondoo alifahamu fika ya kwamba ameshapotea, lakini hakufahamu njia ya kurudi nyumbani.
We have Christians like those
Tuna Wakristo sawia na hao ambao hakiki Wanajua kweli wamepotea, lakini hawajui njia ya kurudi nyumbani.
who surely know ng'a mbasirete, lakini tibamanyetie enchera yokoiranaka. They need a shepherd.
Wanahitaji mchungaji
Go and preach for them.
ili afanye kuhubiri kwao.
That is why we are here.
Basi ndiposa sisi tupo hapa,
But Christ went further.
na Kristo akaendelea zaidi ili wafanye kuelewa.
Erinde banyare koigwa. Akabatebia omorabaro
Basi akanena pamoja nao. Basi mfano
bw'abamura babere amo na ise.
ya vijana wawili pamoja na baba yao.
The father was lost.
Basi kijana mmoja alikuwa amepotea, baba alikuwa amepotea,
The father was lost. The elder brother was lost.
kijana mkubwa alikuwa amepotea, na huyu mdogo pia amepotea.
And the young son was lost. The father was lost in this sense.
Basi baba amepotea katika hali hii.
When the lost son came home,
Mwana mpotevu aliporudi nyumbani,
he just made a big party
yeye ni mwenye kutengeza karamu ya kufana kwa mwana aliyepotea.
for a useless son. His father was lost.
Basi huyu baba naye ameshapotea.
The older brother was lost because he was at home, but he knew nothing about his responsibility.
Huyu kijana mkubwa naye pia amepotea, maana yeye alikuwa pale nyumbani, lakini hajui chochote kuhusu wajibu wake.
He was in the field just like a slave, and yet he was a son.
Alikuwa pale shambani namna ilivyokuwa na mjoli, lakini huyu ni mwana.
So he was lost.
Basi naye pia amepotea.
The young son was lost, and they knew his way back home.
Basi huyu mwana mdogo naye pia amepotea, naye alishafahamu njia ya kurudi nyumbani.
So my prayer, some of us here, we are lost and we know our way back home.
Kwa hivyo ombi langu, baadhi yetu hapa tumepotea na tunajua njia ya kurudi nyumbani.
Some of us, we are lost while at home,
Baadhi yetu tumepotea tunapokuwa tumesalia nyumbani,
and we don't even want the lost to come.
na hata hatunuia kwamba waliopotea wafanye kurudi.
The sermon for today,
Basi mahubiri ya siku ya leo ni kwetu sote, na mtu aitikie amina.
it is for all of you. Can somebody say amen? Hallelujah.
Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Iga basani bane ekere pare kororekana buya
Kwa hivyo rafiki zangu, basi njia inaonekana kuwa shwari katika macho ya binadamu.
ase amaiso mwanyabanto chingaki chinde nabo ekogosiria
Kuna wakati mwingine itakupotosha, na kila safari
na kera esabari nigo egochaka na maamuzi ase ebirengereri biao
inaanza na maamuzi yaliyo katika nia yako, na kila safari inaanza na mwelekeo,
na kera esabari nigo egochaka na direction na kere hatua okomeki, it shapes your destiny.
na kila hatua ambayo wewe wafanya basi inaunga mwisho wako.
The young man who was set out to be free,
Basi huyu kijana mdogo ameshaondoka ili apate kuwa huru.
he did not leave home as a rebel.
Yeye hakuondoka kama muasi,
He left us to discover himself.
alienda ili apate kujifahamu zaidi.
But the scripture reminds us there is a way seemeth right unto a man,
Lakini maandiko yanatukumbusha hivi, pana njia inaonekana kuwa sawa kwa mtu, lakini tamati ya hiyo njia ni njia ya maangamizo.
but the end thereof are the ways of death. So this is my statement to you.
Basi hili ndilo nukuu langu kwako wewe.
You can be sincere,
Basi unaweza kuwa unafanya ya kweli,
searching all things, but seriously get lost.
unatafuta vyote, lakini upotee kabisa.
You can be sincere
Wewe unaweza kuwa una ukweli katika mambo yako ya kiroho, katika mambo yako ya dini, kweli unaweza kuwa wa ukweli, unatafuta, lakini bado umepotea kabisa.
in your spirituality, in your religion. You can be sincere, searching, and still seriously get lost. So this is what the Bible says.
Basi Biblia inatamka hivi, huyu kijana,
The young man, the younger said to his father, "Give me."
huyu mdogo akasema, akamnenea babaye, nipe.
He commanded his father.
Yeye ni mwenye kuagiza, anamwagiza babake, na anasema hivi, nipatie.
And they said, "Give me." We have a generation that only needs to be given.
Basi tuko na kizazi ambao wanahitaji tu kupewa, wao ni kupewa, kupewa.
The young brother agateba, "Ing'a, ing'a, ing'a."
Huyu kijana mdogo akanena hivi, nipatie, nipatie, nipe.
Turn to your neighbor.
Hebu mgeukie jirani, hebu msalimu tena na umnene hivi, nipe,
Take their hand and tell them, "Give me." Motebi ing'a.
nipe.
Ayo usarigete birengererio aye motebi ing'a.
Ni wewe umeharibika nia, wewe mwambie akupe.
So we have a generation that is living now.
Basi tuko na kizazi ambao wanaishi sasa hivi,
Emechando yabe menene nokoegwa.
tatizo lao kubwa ni kupatiwa.
But at this incident, when the young
Basi hili tukio, Huyu kijana mdogo
akogenda ase ise ore moyo omotebia ing'a ensemo yane.
anaenda kwa baba aliye hai, ananena pamoja na yeye, nipatie sehemu ya miliki yangu.
That means omomura oyo omoke, he needed his brother to, I mean his father dead.
Hiyo ina maana kuwa huyu kijana mdogo alihitaji baba afe.
He wished his father
Alitamani babake angalikuwa amekufa.
that he was dead. He says, give me, give me.
Anasema hivi, nipatie, nipatie sehemu.
The son did not ask for the relationship.
Yeye hakuomba uhusiano. Yeye hakuwa na haja ya uhusiano.
He asked for resources.
Yeye aliomba rasilimali.
He did not ask for presence.
Yeye hakuomba uwepo.
He asked for possession.
Yeye alishaomba miliki.
Normally, in the Hebrew culture,
Kila mara katika tamaduni za Waibrania, wakati ambapo kijana
ekero momura akogenda gusaba ise nibo yensemo yaye, it was a shame,
anaenda kumwomba baba mali ya sehemu ya miliki yake, basi ilikuwa ni tendo la aibu, na yeye hahitaji kwa paruanja apate kuaibika, lakini babake basi alibeba aibu, na yeye kamwe hakumwamua aibu yeye.
and they needed to be publicly ashamed, but his father took the shame, and they never ashamed him. And today we just say, give me, give me.
Na siku ya leo sisi tunasema hivi, nipatie, nipe.
The point is here.
Basi sehemu iko hivi, wakati mwingine hebu kuwa makini kile ambacho unamuomba Mungu.
Sometimes be careful of what you are asking God. You need to be careful what you pray for.
Wewe unastahili kuwa makini kile ambacho wewe unafanya kuomba.
You need to be careful what you pray for in your prayer.
Unastahili kuwa makini kile ambacho wewe waombea katika maombi yako.
God may give it to you, not as a gesture of blessing, but as a form of chastisement.
Mungu huenda akakutunuku unachotaka, si kwamba yeye ameshakubariki, ni kwa sababu anakupa adhabu.
The young brother said, give me, give me.
Basi huyu kijana mdogo akanena, nipatie, nipatie.
For some things that we desire are not good for us.
Basi pana baadhi ya vitu ambavyo tunatamani si vema kwetu sisi.
Shake your neighbor's hands.
Hebu msalimu jirani yako, salimu jirani tena na unene pamoja naye hivi, hebu kuwa makini, mwambie kuwa makini.
Shake your neighbor's hands and tell them, be careful. Tell them, be careful. Shake that sleeping elder's hand there
Hebu msalimu yule mzee wa kanisa ambaye ameshalala, hebu mwambie, hebu kuwa makini mahali ambapo unalala.
and tell him, be careful where you sleep. Tell your neighbor, be careful what you pray for in your prayers.
Hebu ambia jirani kile ambacho wewe unaombea katika maombi yako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So because asomo Kristo nase sabari yokoenda ka, be willing to submit to the Lord.
Sasa kwa sababu katika Ukristo na katika hii safari ya kuelekea nyumbani, hebu kuwa karibu kujitoa kwa mapenzi yake Mungu, kwa sababu wakati mwingine sisi ni wenye kuomba vitu vingine
Because sometimes igo togosaba ebinto ebinde Nyasaye atatoe, lakini ekero tokomobetereria atoe ebinto ebio, it can be a curse.
ambavyo Mungu kamwe hawezi kutupa, lakini wakati ambapo tunamshurutisha ili atupatie hivyo vitu, basi inaweza kuwa laana.
So what the Bible says, the prodigal son got what he wanted.
Basi Biblia inasema hivi, huyu mwana mpotevu alipata alichokuwa anataka,
But when you see in his life,
lakini unapotazama maisha yake, yeye aliondoka katika nchi za mbali.
he went to a far country. And this is what I want you to know.
Na ningependa mfanye kujua hivi,
Sin will take you farther
dhambi itakutanga mbali
than you ever wanted to go.
kama namna ambavyo wewe haukutaraji.
Sin will cost you more
Dhambi itakugharimu zaidi
than you ever dreamed you will pay.
namna ambavyo wewe haukuota kwamba utalipa.
Sin will keep you longer
Dhambi itakustahimilisha tena zaidi
than you ever thought you will stay.
namna ambavyo wewe haukujua.
So be careful
Basi hebu pata kuwa makini
when you have been given things that is not your time.
unapopatiwa vitu ambavyo sio wakati bora.
So my prayer is that you come out of that sin.
Kwa hivyo ombi langu ni kwamba uweze kuondoka katika hiyo dhambi, kwa sababu dhambi itakutanganisha tena mbali
Because sin will take you further than what, where you, than what, and how you want to stay.
zaidi ya vile ambavyo ulitaraji kukaa pale, na vile vile dhambi itakudumisha tena zaidi namna ambavyo ulistahili kukaa.
And the sin will keep you longer than you want to stay. So if this young man
Basi kama huyu kijana
asked God, asked his father, that give me the land,
alimwomba baba yake ya kwamba hebu nipatie
Money.
Basi hela zinamkwishia.
After his life, after partying, it was party after party.
Baada ya maisha yake, baada ya karamu, Ilikuwa ni sherehe baada ya sherehe.
The boy consumed everything.
Basi kijana alimaliza kila kitu.
He stayed there longer than he wanted.
Aliishi pale zaidi ya muda aliyotaraji,
And he ran out of money.
na kila kitu na hela zikamwishia,
And God sent famine.
Na Mungu ni mwenye kutuma njaa,
And it was notice for the young boy.
Na ilikuwa kwa ajili ya huyu kijana.
So every step away from the Father will bring famine to your life.
Basi kila mkuishi mbali na Baba italeta njaa katika maisha yako.
Karogo tamakorwa ase Nyasaye.
Unapotanga mbali na Mungu, wewe unaenda mbali Na mahali alipo,
Wagendare nasare. It will bring famine to your life.
italeta njaa kwa maisha yako.
The money ran out, friends disappeared,
Basi hela zikaisha na rafiki wakaondoka,
and many things happened in his life.
na mambo mengi yakatendeka katika maisha yake, na njaa kuu ikaja.
And the famine came. Sin always over promises us.
Kila mara dhambi inaleta ahadi nyingi za uongo.
Maete biwekera bigocha.
Unajua dhambi inapoingia,
Ibyo bigotoa chi promise chinene
basi inakuwa na ahadi kubwa kubwa ambayo hauwezi kutunza.
that will never keep. Sin never tells you how much it will cost you.
Basi dhambi kamwe haikuambii namna utakavyogharamika.
Sin will only tell you what it will give you.
Dhambi itakwambia tu kile ambacho itakupatia,
But sin will cost you.
lakini dhambi ni gharama.
When sin comes, it looks nice.
Basi dhambi inapoingia inaonekana kuwa nzuri, inaonekana ya kupendeza, inaonekana kuwa nzuri,
It looks pleasing. It looks good. But it will never tell you how much it will cost you.
lakini dhambi kamwe haitakwambia namna utakavyogharamika.
Some of us, sin has costed us in the far country where we thought there are green pastures.
Baadhi yetu dhambi imetugharimu katika nchi ya mbali, mahali ambapo tulidhani ya kwamba lishe ni bora, na tukasema
And we said, "I want to go there.
ningependa niende pale,
There are green pastures there."
pale ni lishe bora.
But sin has costed us.
Lakini dhambi imeshatugharimu,
It has costed us our money.
imetugharimu hela zetu,
It has costed our friends.
imetugharimu rafiki,
It has costed our relationship with God.
imetugharimu uhusiano wetu pamoja na Mungu.
And we are in famine
Nasi tumo katika njaa
because of that sin
kwa sababu ya hiyo dhambi
that you thought it was interesting
ambayo ulifikiria kwamba ni ya kufurahisha na ilikuwa ni ya kupendeza,
and it was pleasing. But see where your life is.
lakini hebu sasa ona maisha yako yako wapi?
Sobo kumabua obore.
Hebu tazama maisha yako yako wapi?
Aseng'encho yebibe.
Kwa sababu ya dhambi.
Ebibe.
Dhambi
It has costed you.
imekugharimu wewe.
Now see your life.
Na hebu sasa chunguza maisha yako, lakini pana tumaini kwako wewe,
But there is hope for you. You are still on the journey home.
maana uko safarini bado kuelekea nyumbani.
Hallelujah.
Bwana sifiwe. Bwana sifiwe.
Hallelujah. Just shake the hand of your neighbor.
Hebu tena msalimu jirani, salimu jirani tena, hebu nena pamoja na wao,
Shake the hand of your neighbor. Tell them sin has costed you.
dhambi imekugharimu.
Tell them sin has costed you.
Hebu wanenee, dhambi imekugharimu.
Look straight to their eyes.
Mtazame kwenye jicho, hebu wanenee, hebu tazama maisha yako,
Tell them, now see your life. Now see your life.
tazama maisha yako.
Muboli ng'aki oroche obogima bwao bore.
Hebu muulize maisha yako yanaendeleaje,
Lakini motebi there is hope for you.
lakini mwambie pana tumaini kwako, bado tumo safarini kuelekea nyumbani.
We are still on our way home. Somebody say amen.
Mtu aitikie amina.
Hallelujah.
Bwana sifiwe.
So the prodigal son.
Basi huyu mwana mpotevu,
You didn't tune the speaker as well, my voice is going. You will come and finish the sermon. You will come and preach, young man. So what sin does
Basi dhambi inafanya nini?
is it takes us further
Inatupeleka mbali sana,
where we don't want to be.
mahali ambapo hatutaki kuwa.
So his sin, it began to cost him more he could pay.
Basi hiyo dhambi yake ilianza kumgharimu zaidi ya kule ambavyo angelipa.
Chitaya chikarima.
Basi taa zikazima, basi karamu ikatimika.
The party was over. He thought that everything was going to be good.
Alifikiria kwamba mambo yote ni shwari, lakini hebu niwahakiki jambo,
But let me tell you something. All things we think are good,
mambo yote ambayo tunafikiria kwamba ni mazuri yanafika mwisho.
they come to an end. Ngocha bire byaika Akania.
Basi dhambi ikaanza kumgharamisha.
Nyuma y'owenjoy y'obogima.
Baada ya kustarehe maisha, basi taa zikazima,
Chitaya chikarima. Epati ekaera.
basi sherehe ikakamilika.
Let me tell you this.
Hebu niwanenee hivi, mambo yote yalionekana mazuri lazima yatakwisha.
All good things must end. Things that sin give you,
Mambo ambayo dhambi ilishakutunuku,
the pleasure that sin gives you must come to an end.
anasa ambayo dhambi imekutunuku lazima ifike mwisho.
And before it ends, come out of that sin.
Basi kabla haijakwisha, hebu ondoka katika ile dhambi.
Shake the hand of your neighbor and tell them all good things must end.
Hebu msalimu jirani, hebu mnene hivi, mambo yote yaliyo mazuri lazima yakamilike.
Shake their hand.
Hebu msalimu kwa mkono, hebu mgeukie aliye katika mkono wa kushoto na mnene hivi, mambo yote yaliyo mazuri lazima yakamilike.
Turn to the one to your left side and tell them all good things must end. All good things that sin give
Mambo yote mazuri ambayo dhambi inatutunuku lazima yakwishe.
must end. Morigereria maiso ime.
Hebu mtazame kwenye macho, mwambie utashikwa,
Motebi nkobwatuore. Motebi nkobwatuore.
mwambie utavamiwa.
Tiga gontebi motebie.
Usiniambie, mnene yeye, mwambie utavamiwa.
Motebi nkobwatuore. All good things
Mambo yote yaliyo mazuri ambayo dhambi inakutunuku yatakamilika.
that sin gives will come to an end. The boy ran out of money.
Basi kijana hela zikaisha,
The boy ran out of friends.
kijana rafiki wakamtoroka, sherehe ikakwisha,
The party was over. The good things came to an end.
mambo mazuri yakaisha.
Let me tell you this.
Hebu niwanenee hivi,
Nothing good sin gives
hamna kitu kizuri ambacho dhambi inakupa
that you will not pay.
ambayo wewe hautalipa, lazima ugharamike.
It will cost you. The Bible says severe famine came.
Biblia inasema hivi, njaa kubwa ikafika, pakawa na njaa.
Omorakera gacha. Let me tell you this.
Hebu niwaambie hivi,
He lost everything.
alipoteza kila kitu.
He lost his father.
Alipoteza baba yake,
He lost his brother.
alipoteza ndugu yake,
He lost his family.
alipoteza familia yake.
He lost everything.
Yeye alipoteza kila kitu.
Omorakera.
Basi pakawa na mkosa kwa mvua, kukaja tena kwa wingi.
Okamanagocha. Let me tell you this.
Hebu niwanenee hivi,
No matter what you depend,
haijalishi unategemea nini,
no matter how wealthy you are, no matter how old you are, no matter how much power you have,
haijalishi wewe ni bwenyenye vipi, haijalishi wewe umezeeka vipi, haijalishi una nguvu za aina gani,
you are going to leave them someday.
basi siku moja utaviacha,
You are going to die someday.
siku moja utakufa.
Shake the hand of your neighbor.
Hebu msalimu tena jirani, mwambie hivi,
Tell them, no matter how rich you are,
haijalishi wewe ni bwenyenye vipi,
no matter how big you are,
haijalishi wewe ni mkuu vipi, haijalishi mamlaka yako,
no matter how powerful you have become, you will die.
utakufa.
Oigure genteki.
Amesikia?
Those things will come to an end.
Hayo mambo yatatamatika.
You are going to leave them, or they are going to leave you.
Wewe utaachana navyo, ama hivyo vitu vitakuacha.
It is either you leave them or they leave you.
Aidha uviache ama wewe vikuache.
So before they leave you,
Basi kabla hawajakuacha, hebu kuja kwake Mungu.
come to God. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Omaete tofauti nero gati yogotiga ebintu n'ebintu kogotiga.
Unajua pana tofauti kati ya kuacha vitu na vitu kukuacha.
Moya mwarambeirie nibo yangire
Kuna watu hapa umetafuta miliki lakini imekataa.
egotigete nkwaye bwate egachega kobwatoka ogasoa ekeombe okaimokia okobeka ebiashara
Imekataa. Wewe ulikuwa nayo ikaponyoka. Basi ukaingia katika chama, basi ukabeba hela, ukaingiza katika biashara yote.
buna kwariete chisamusa echi tomanyeti,
Namna ulivyokula sambusa hujui,
buna kwariete emegati eikorwa eduka tomanyeti,
mikate namna ulivyokula dukani hujui.
buna kwariete kera egento.
Kila kitu ambacho ulifanya kula.
Omogaka akaimoka akagotiga gekogera eduka akobekerete gwakori.
Mzee aliachana na wewe maana umeshasambaratisha duka.
Gose omogaka buna ayeriete na abakungu bande ekaera okaimoka okagenda.
Na mzee alishajienjoy na wanawake wengine, wewe ukanyanyuka ukaenda.
Ebinto nabo bikogotiga,
Basi vitu vinaweza kukuacha,
but before they leave you,
lakini kabla havijakuacha,
come Depend on them.
Hatuwezi kuvitegemea.
There will come a time when you are going to run out of resources.
Pana wakati wakati ambapo rasilimali itakwisha.
There will come a time when you run out of friends.
Watafika wakati wakati ambapo rafiki watatoroka.
There will come a time when you run out of your health.
Watafika na wakati wakati ambapo afya yako itaondoka.
Chingaki nchike nonye chinguru chikoera abasani bane.
Basi itafika wakati hata nguvu zitakwisha, rafiki zangu.
Chingaki nchike nonye n'obogima bokoera.
Patafika na wakati maisha yanakwisha, na wakati utafika
Ningaki nchike obwate none stress.
utana umejawa na msongo,
You do not know what to do.
haujui ufanye nini,
And you become desperate.
na wewe kweli unafadhaika,
Kwamana koba desperate.
na wewe kweli unajia na fedhehe.
Obogima nabo bogoikia ensinyo.
Basi maisha yamekusongesha ukuta.
Bakonda arigie ng'ente.
Mwingine anataka hata jitie kitanzi, mwingine anasema laiti ningekufa,
Bakonda erigie akwe. Because nothing is working in your life.
maana hakuna jambo linaloenda shwari katika maisha yako.
Kende tikeri kegokora emeremo.
Hakuna kitu ambayo kinafanya sawa.
So my submission to you is this, that you may know that you are in a far country.
Kwa hivyo ombi langu kwenu ni hili, ya kwamba ufanye kujua umo katika nchi ya mbali,
Before you get depressed,
kabla haujajawa na fedheha,
before sin kills you, the Father's love is waiting you.
kabla dhambi itakuangamiza, basi upendo wa Baba unakusubiria wewe.
He is standing and is waiting you home.
Yeye amesimama na yeye anakusubiria.
Tata akoganyete nyuma otarakwa, nyuma otarasira, nyuma binto bitaragotiga.
Baba anakusubiria wewe kabla haujafa, kabla hujaangamia, kabla vitu havijakuponyoka.
He needs you home.
Anatuhitaji nyumbani.
Just come home.
Wewe kuja nyumbani, kuja nyumbani, kuja nyumbani.
Come home. Come home. Greet your neighbor and shake their hand.
Hebu msalimu jirani na utingise mkono na umwambie kuja nyumbani, rudi nyumbani, kuja nyumbani.
Motebi, come home. Motebi, come home. Motebi, come home. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
God is waiting for us as we are still on our journey home.
Mungu ni mwenye kutusubiria tunapokuwa safarini kuelekea nyumbani.
Is standing on the far end, waiting and watching you coming home.
Amesimama pale nyumbani, anasubiri na akikutazama wewe unarudi nyumbani.
You have wandered in the wilderness.
Umetanga mbali jangwani, umeshapigana vita, umeshaona mambo mengi, umechoka, umefinywa, umeshaomboleza.
You have fought a lot of battles. You have seen so many things. You are tired. You have been hard pressed. You have cried. Come home.
Kuja nyumbani, anakusubiria.
He's waiting for you. So the boy
Kwa hivyo kijana
thought to find himself there,
basi akajifikiri kujipata pale,
only to lose himself.
ameshapotea.
He lost everything,
Alipoteza kila kitu,
including himself.
hata yeye mwenyewe.
And some of us, twasirire pi, mpaka twasirire intwe abanyene.
Na baadhi yetu tumepotea sana, hata sote tumepotea.
So when God is left out of our lives, enjoyment becomes enslavement.
Basi Mungu anaposikia katika maisha yetu, basi anasa inakuwa ni mtego.
Nonye ndirio obugete
Na hata wakati ambapo unafikiri
ing'akwanyorire omogoko aria asore,
ya kwamba umeshapata raha ulipo pale,
still you have been enslaved.
lakini bado umefungwa minyororo.
Nigo osibire, nigo okingire amo na birecha.
Wewe umefungwa minyororo, wewe umefungwa minyororo, umefungwa na ibilisi.
This is what you need to know.
Basi unahitaji kujua hivi,
What sin does to a person.
dhambi inafanya nini kwa mtu?
Sin doesn't free you.
Dhambi haikufanyi uwe huru, bali inakufunga minyororo.
It shackles you. Sin doesn't favor you.
Dhambi haikupi kibali,
It slays you.
bali dhambi inakuua.
Sin promises fun,
Dhambi inatuahidi anasa,
but it ends in sorrow.
lakini inamaliza kwa kilio.
It does not forward you
Dhambi haikupeleki hatua mbele ili upokee mibaraka.
into blessings. It makes you fail.
Dhambi inakufanya uanguke.
It staggers you.
Dhambi inakufanya uyumbeyumbe.
It sinks your character.
Basi inafanya tabia yako na tajriba inaanguka.
Sin doesn't make you stronger.
Dhambi haikufanyi uwe mahiri,
It makes you less human.
inakufanya ukose kuwa na ubinadamu.
Nakigekogerekerare nse yare.
Basi anapokuwa katika nchi ya mbali akafikiri,
Akarengereria gakurageri chinguruwe.
anapolisha nguruwe,
Imagine it was prohibited.
hebu tafakari.
Nguruwe.
Ni mwenye kulisha nguruwe.
And the Bible says, akarengereria koria endagera yechinguruwe taring'ariete.
Na Biblia inanena hivi, akafikiri kula chakula cha nguruwe. Si kwamba alikula, lakini wazo likaja kwa nia
But the thought came into the mind just to eat the husks of the pigs.
ya apate kula maganda ya nguruwe.
I want you to imagine.
Hebu tafakari,
This was a son
huyu ni mwana
who was loved by his father,
ambaye amependwa na baba yake,
but he decided to go on the far country.
lakini aliamua aende katika nchi za mbali,
And agachaka kulis chinguruwe.
na yeye akaanza kulisha nguruwe.
Akarengereria.
Akafikiri,
Igo nkori bono amasakwa ya chinguruwe chikoria.
nami nitafanya kula haya maganda ambayo nguruwe wanakula, nami nitakula chakula cha nguruwe.
Igo nkoria endagera ye chinguruwe. He thought,
Akafikiri, nyumbani
home, we don't eat like this.
hatuli sawia na hapa,
We don't live with pigs.
hatuishi pamoja na nguruwe.
This is what sin does to us.
Basi dhambi inafanya hivyo kwetu.
Ebibe ebigotoburukani byatokonya.
Dhambi zinatuchanganya, inatuchafua.
By the time okurealize kwabeire tintira, kwasarekire pi, the young man akagendare akabao
Unapofanya kugundua umeloa matope, umeshaharibika kabisa. Huyu kijana aliyetanga mbali akaishi pale,
obogima bokamokoria.
basi maisha yalimtendea, akakula pamoja na nguruwe, akala chakula cha nguruwe, akafikiri kula,
Karisi chinguruwe, akaria endagera ye chinguruwe, yani akarengera rikoyeria, emechando ekamosoa.
matatizo yakajaa.
But the good news, he came back to his senses.
Lakini habari njema, basi alirudi katika nia sawa, akanena hivi, nyumbani kwa baba yangu
Agateba, inka mwatata, we don't eat with pigs.
hatuli pamoja na nguruwe, hatuishi pamoja na nguruwe.
We don't live with pigs. I want to go home.
Ningependa nirudi nyumbani, nimo safarini kuelekea nyumbani.
I'm on my journey home. That is the good news and the great promise.
Hiyo ndiyo habari njema na ahadi iliyo kuu.
His father was waiting for him.
Baba ni mwenye kumsubiria, Baba ni mwenye kumsubiria.
Niga muganyete nonye konye obeire tintira, nonye konye obeire buna abeire.
Haijalishi kwamba ameloa tope, haijalishi kwamba haonekani vile anaonekana.
Every morning his father aragosoka nchera origereria, will my son come home?
Kila wakati baba ni mwenye kusimama pale njiani, anatazama, mwanangu alikuja nyumbani, mwanangu atakuja nyumbani.
Will my son come home? It's the same way every day.
Hivyo ndivyo ilivyo. Kila siku Mungu anakusubiria wewe, anauliza utarudi nyumbani?
God is waiting for you. Igakoboria, will you come home? Indiora iraneka.
Utarudi lini nyumbani?
Are you on your journey home?
Uko safarini kuelekea nyumbani, anakusubiria wewe.
He's waiting for you. May you come back to your senses.
Hebu ufanye kurudi katika nia.
Greet your neighbor and tell them, come back to your senses.
Hebu msalimu jirani, umnenee hivi, rudi katika nia bora.
Tell them, come back to your senses.
Hebu warudi katika nia iliyo bora.
Tell them, come back to your senses.
Wanenea kwamba warudi katika nia bora.
Come back to your senses.
Rudi katika nia njema.
Iranese birengera byao.
Hebu rudi katika nia bora.
Birengera byaite birare.
Basi nia zetu ni mbali.
Birengera byaite biro bonyakaime.
Nia zetu zimo katika uzinzi.
Birengera byaite biro boibime.
Nia zetu zimo katika wivi.
Birengera byaite biro boso inyomba.
Nia zetu zimo katika uzinzi.
Ebirengera byaite biro boso nyomba.
Nia zetu zimo katika kufumaniwa.
Ebirengera byaite birare.
Nia zetu ziko mbali.
Kwani omosani oyo.
Hebu msalimu huyo jirani.
Somebody help me preach this.
Hebu mwambie, hebu nihubiri hivi.
Motabiranaka.
Mwambie rudi nyumbani.
Come back to your senses.
Rudi katika nia zako.
Because sin separates us from our God.
Maana dhambi inatutenga kutoka na Mungu wetu.
Sin separates us from the mercy of God.
Dhambi inatutenga na neema zake Mungu.
Yes, you might have diverted.
Ndio uende kama umetanga ukaenda katika safari yako,
Okagenda safari yao. But mercy will find you.
lakini rehema itakupata.
Hallelujah.
Bwana sifiwe.
Mercy will find you.
Rehema itakupata.
That is the good news.
Hiyo ndiyo habari njema.
Amabera Nyasaye will always locate you.
Rehema zake Mungu kila mara itakupata.
He has our GPS.
Yeye ako na rasilimali, kila wakati atatupata, kila wakati atakupata.
He will always find us. He will always find you. That is the good news.
Hiyo ndiyo habari iliyo njema.
Hallelujah.
Bwana sifiwe.
He will always find me.
Kila wakati atakupata.
That is why he died for me.
Ndiposa alikufa kwangu mimi.
Even though I was left alone in this world,
Haijalishi kwamba ningebaki peke yangu katika Ulimwengu, ila Kristo atarudi kwangu mimi, nami nimo safarini kuelekea nyumbani.
Christ will always come back for me. And on my way home. I don't know whether you're on your journey home.
Mimi sijui kama umo safarini kwenda nyumbani.
That is our great promise.
Hiyo ndio ahadi yetu iliyo kubwa, hilo ndilo tumaini letu kubwa.
That is our great hope. Even though you are in a far country.
Haijalishi kwamba uko katika nchi ya mbali, haijalishi uko mbali, pana tumaini moja.
Nonye korare. Ogosemeri no komo. Nchera tore gochika.
Tumo safarini kwenda nyumbani, na tumaini lililo kubwa.
Nogosemeri okonene. Tata oito.
Baba yetu anatusubiria, anataraji tukuke nyumbani, anasubiria katika malango ya mbingu.
Igatuganyete. He wants us home. He waits at the gates of heaven. Nonye twagosire.
Haijalishi tumechoka, haijalishi tumetanga, haijalishi tumekuwa matambara, haijalishi tunatembea
Nonye twatayayire. Nonye twabeire machanchabe. Nonye tokoenyeria. He just wants us limping home.
yeye anataka tujikongoje hadi nyumbani.
He wants you home.
Anakutaraji nyumbani.
Sin has made you far.
Dhambi imekutanga mbali,
And you have even considered God an enemy.
na wewe umemwona Mungu sawia na adui, lakini bado anakutaraji nyumbani.
But he wants you home. Hallelujah.
Bwana sifiwe.
Hallelujah.
Bwana sifiwe.
Hallelujah.
Bwana sifiwe.
Hallelujah.
Amen.
He wants you home.
Anakutaraji nyumbani.
Basani bane.
Rafiki zangu,
When the young boy came,
basi kijana alipokuja
he said, I will rise.
akanena, mimi nitanyanyuka,
I will go.
nitakwenda,
I will say.
nitasema.
Those three things.
Hayo mambo matatu ndio aliyoyasema: nitanyanyuka, nitakwenda na nitasema, na nitamnenea Baba, nimerudi nyumbani.
Nabiatebete. Ninyimoke. Ning'ende. Na ninkwane. Na nimotebi tata. Na iranireka. Tindacha buno omomura.
Mimi sijakuja kama mwana,
Korende nachire buno omosomba.
bali nimekuja kama mjoli.
Momura oria akaimoka.
Basi kijana akanyanyuka, akaanza kurudi nyumbani,
Agachaka kogenda ka. Orengereti buna agoika ka.
akifikiri namna atakavyofika nyumbani.
Agatara esabari entambe.
Alisafiri safari ni ndefu, ni mwenye kujutia dhambi zake.
Ageitia ebibe biaye. Akarora buna ataisaini.
Akaona namna ambavyo hastahili, akaitikia kwamba yeye ni mwenye dhambi, akaanza kurudi nyumbani.
Agaitabera nere n'omonyabibe. Agachaka kogenda ka. Ekera kogenda ka.
Anaporudi nyumbani, alipokuwa mbali, yu karibu na nyumbani, baba akamuona.
Karare. Aisire goika ka. Isaka morora. Let me tell you something that will happen.
Hebu niwaambie hivi, jambo ambalo litatendeka, Mungu anatusubiria sote katika malango ya mbingu.
God is waiting all of us at the gates of heaven. Nabamanyete twarosire.
Anajua kwamba tumechoka,
But he wants you to walk closer to heaven.
lakini angependa usonge karibu na mbingu.
He will help you finish the race.
Atakusaidia ukamilishe mwendo.
Don't need to finish this race.
Haustahili kukamilisha mwendo, atakufanya ukamilishe.
He will make you finish. Nachakoimokia okoboko kwao.
Atanyanyua mkono wako akushike
Nakobwate. Erinde mokore esabari amonere.
ili mumalize safari pamoja na yeye.
Whether you are tired, whether you are disappointed, whether you are discouraged in this life, whether the journey has been rough, whether the journey has been long,
Haijalishi umechoka, haijalishi una fedheha, haijalishi umekufa moyo katika maisha, haijalishi kwamba safari imekuwa ngumu, haijalishi kwamba safari imekuwa ndefu, babako anakusubiria.
your Father is waiting for you. Your Father is waiting for you.
Babako ni mwenye kukusubiria.
Just to tell your neighbor, iso nakoganyete.
Hebu mnenee jirani, baba anakusubiria.
Motebi iso nayaganyete.
Mwambie baba anakusubiria.
Motebi iso nayaganyete.
Mwambie baba anakusubiria.
Yes, he's waiting for you, my dear sister.
Anakusubiria wewe dada mpendwa.
He's waiting for you, my dear brother.
Anakusubiria wewe ndugu mpendwa.
Whether you are in sin, His grace still is waiting for you.
Haijalishi kwamba uko kwenye dhambi, neema yake bado inakusubiria.
Don't be discouraged.
Usife moyo.
What has happened in your life it's not important.
Kilichotendeka katika maisha yako sio cha muhimu.
He's waiting for all of us.
Anatusubiria sote kwa ujumla.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
And that boy reached there.
Basi kijana alipofika,
His father ran toward him.
basi baba akamkimbilia,
And it was against the culture of the Jews.
na ilikuwa ni dhidi ya tamaduni za Wayahudi
Iso mwana komonyoka ujaso mwana.
baba kumkimbilia mtoto.
Ale gocha kororwa.
Basi angeonekana
Ale gocha gwakwa magena.
basi ni mwenye kupigwa mawe.
That is why tata omwabo ekera komonyoka
Ndiposa baba yake anapokimbia
akamosamia akamoboania akamotuba in case ya magena narutwa, my son will not be hurt.
akamkumbatia, akamkumbatia, akamfunika, ili hata mawe yakirushwa, basi Mwana wangu hataumia, ni mimi wa kuumia.
I will be hurt. That is the love that the father had for his son.
Basi huo ndio upendo ambao baba alikuwa na mwana.
God loves you.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Mungu anakupenda.
I think here about
Ai, wanapenda.
God loves you.
Mungu anakupenda.
He loves you so much.
Anakupenda upeo.
So don't be scared of people.
Kwa hivyo usihofu juu ya watu.
He will cover you with his love.
Mungu atakufunika na upendo wake.
He will cover you with his mercy.
Atakufunika na neema yake.
He will cover you with his providence.
Atakufunika na utoaji wake.
Heaven is yours.
Mbingu ni yako.
Hallelujah.
Amen.
Just tell your neighbor, heaven is yours.
Ambia jirani, mbingu ni yako.
Motebi igoro ne yao.
Muhakiki ya kwamba mbingu ni yako.
Motebi igoro teri nkongu.
Mwambie mbingu si pagumu.
Tebi yere nkongu ne ya nyoko.
Basi ambayo ni ngumu ni ya mamako.
Eya Nyasaye ne nyororo.
Ya Mungu ni rahisi.
We are going to heaven in the name of Jesus.
Tunaelekea mbinguni katika jina lake Yesu.
He welcomes us home.
Anatukaribisha sote nyumbani. Anastahili tuingie nyumbani.
If the lost boy came home,
Kijana mpotevu alipokuja nyumbani, na wewe utakuja nyumbani.
you can come home. Heaven is yours.
Mbingu ni yako.
Heaven is for you, brother.
Mbingu ni yako ndugu.
Heaven is for you, sister.
Mbingu ni kwako dada.
Heaven is for you.
Mbingu ni kwako wewe.
It is you who will decide to lose heaven.
Ni wewe utaamua upoteze mbingu.
But heaven is for all of us.
Lakini mbingu ni kwetu sote.
And they want you home.
Na nakutaraji nyumbani.
The good thing I love that story
Basi jambo ambalo lanipendeza kwa hiyo hadithi ni hili.
is this one. His father gave him three things.
Basi baba akamtunuku mambo matatu.
One was a robe.
Ya kwanza ilikuwa ni vazi.
Kamoega ncho yaye.
Alimpa vazi lake.
Akabisyo bogetirianda bwaye.
Basi akaficha uchi wake.
That was about relationship.
Basi hii ni kuhusu uhusiano.
That was about sonship.
Hii ilikuwa kuhusu mwana.
That's what the Bible says in Romans 8:15.
Basi Biblia inanena katika Warumi 8:15.
For we have not been given the spirit of fear,
Maana sisi hatujapatiwa roho wa kuofya,
but the spirit of sonship.
lakini roho wa kuitwa wana.
We have been made heirs in the kingdom of God.
Tumeitwa warithi katika ufalme wa Mungu.
Twakoriruko b'abanyamwando
Tumeshafanywa kuwa warithi
ase oboruoti bwa Nyasaye.
katika ufalme wake Mungu.
Nakigekogera akomoboyie gotiaye.
Ndiposa yeye anamvisha vazi lake
Koorokia, this is my true son.
kudhihirisha kwamba huyu ni mwana wangu wa kweli.
This is the son of my womb.
Huyu ni mwana wa tumbo langu.
I have him back as my son.
Mimi nimemrejesha kama mwana wangu.
Nakigekogera marika goteba Nyasaye otoire omoika bwogokorwa abamura erinde tobe abanyamwando ase family ya Nyasaye.
Ndiposa maandiko yananena hivi: Mungu ametujaza na roho wa kuitwa wana ili tupate kuwa warithi katika familia yake Mungu.
We are found in the family of God in two ways: through birth and adoption.
Tumeshahesabiwa katika familia yake Mungu. Katika mambo mawili. Kupitia kwa kuzaliwa na kupitia kwa kurithiwa.
God has adopted you in his family.
Mungu amekurithi wewe katika familia yake.
When you are baptized, you are born in his family.
Ulipopokea ubatizo, umezaliwa katika familia yake.
And because you are not mature, he adopts you and he matures you and he makes you a heir in his family.
Na kwa sababu wewe ushakuwa, yeye anakurithi wewe na anakukuza wewe na anakufanya kuwa mrithi katika familia yake.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
The second thing that he gave him was the ring.
Jambo la pili ambalo alimtunuku, alimpa pete na akasema,
Now he says, now you have authority.
sasa wewe ni mwenye mamlaka.
You are the authority in my family.
Wewe ndiye mamlaka katika familia yangu.
Why did the father give a young brother authority as enkayaye?
Iweje baba anampatia mwana mdogo mamlaka katika boma?
Akamotigo momura monene oyo orengeka.
Alimwacha kijana mkubwa ambaye alikuwa amebaki nyumbani.
This is the reason.
Basi hii ndiyo sababu kijana mkubwa yuko nyumbani,
Momura monene igareka lakini atamanyetie emirimo yaye.
lakini hafahamu kazi yake, amepotea ilhali yuko nyumbani,
Asire toreka. Taracha nonya back to his senses that this is home.
na hata baada hajarudi katika nia ya kwamba hapa ni nyumbani,
Is even far away than his brother.
na hata yuko mbali na yule ndugu.
Egekogera ebirengereri byaye agoteba ng'a momura oyo oyo oiranire oyo ochiete ense yare akari chibesa chiaye n'abakungu
Maana katika nia yake anasema huyu kijana wako, huyu ambaye amefanya kurudi, ambaye alitanga nchi ya mbali, akakamilisha hela na wanawake,
Omoete oroboti ng'a nabakungu achete korina buchibesa onye tari ebirengereri biaye bisaregete.
Nani alimpatia ripoti ya kwamba alienda kumaliza hela na wanawake?
Ng'o omotebeti tari achiete akainvest chigasira.
Nani alimwambia kwamba kwenda akaekeza zikapotea?
Who told him?
Nani alimwambia
Ng'a achiete komenya na abakungu.
ya kwamba alienda kuishi pamoja na wanawake?
That was what was in his mind.
Basi hilo ndilo ilikuwa katika nia yake.
Are gotwara freedom.
Laiti angekuwa huru
Yokonyora chibesa buna momura omwabo omoke.
ya kupokea hela sawia na ndugu mdogo,
Anga achiete ase abakungu.
na yeye pia angeenda kwa wanawake.
So what is in your mind is what you are.
Basi kilicho katika nia ndicho ulicho.
So the older brother igasirete mono kobua momura omwabo omoke.
Basi huyu ndugu mkubwa alipotea sana zaidi ya kijana mdogo.
That is why some of us tobwate obojinga boichire omotu okora omonto bagotara na omokungu gochia iga
Ndiposa baadhi yetu ujinga umejaa kichwani. Unaona mtu anaandamana na mke,
abang'aki babamigeka iga kware koegwa ribaga naki eki kware gokora eki orengerereti.
iweje wamesimama pamoja muda? Ungepata fursa wewe ungefanya kile ambacho unafikiri.
That is what is in your mind.
Hicho ndicho kilicho katika nia yako.
You are the older brother.
Wewe ndiye yule ndugu mkubwa.
Agakana ng'a momura omoke tacha.
Akakataa ya kwamba ndugu mdogo asirudi.
Agatenena buna helicopter.
Akasimama sawia na helikopta.
He doesn't want the younger brother to come.
Hataki kijana mdogo aje.
He doesn't want him home.
Hamtaki nyumbani.
Some of us, we are like that.
Baadhi yetu tuko hivyo.
Elder brothers in the house, we have been too religious.
Basi ndugu wakubwa mlio kwa nyumba, sisi tumejaa na dini sana.
Ayo mata no okinereta.
Wewe unajua umekuwa hapa, haujaitumia mvinyo, haujafanya dhambi, lakini wewe uko hapa, wewe hujawahi potea.
Ngwana konyumaru. Ngwana gokora kende. Lakini nora. Ngwana gosira. Ngwana konyumanye kunywa sigara muna kole.
Wewe hujajua kuvuta sigara kuko vipi.
Ngwana gosira.
Wewe hujawahi potea.
Kera omonto omoroche buna asaregete.
Basi kila mtu unamwona kuwa ni mbaya.
Aye nayo usaregete beyond repair.
Wewe ndio umeharibika, hata huwezi tengenezwa.
You need the grace of God.
Unahitaji neema yake Mungu.
Obwatete ekerogo.
Wewe umeshikilia kiti.
Okora ebioyi ngochare.
Yule mlevi atakuja, ataenda mbinguni na utasalia.
Ngochare igoro aki otigare. Amasoi nyomba oyi ngochare.
Yule ambaye ni mzinifu atakuja, ataenda mbinguni na hakiki utabaki.
Ngochare igoro aki otigare. Come back to your senses.
Rudi katika nia yako.
Elder brothers, hello.
Ndugu wakubwa, hello.
Elder brothers, hello.
Ndugu wakubwa mpo?
Ose inu mogotosensa boire boire.
Ni kila mara mnatuondoa kanisani.
Inu motosera tikere kona.
Mumetupeleka kila pembe.
We are coming home.
Tunarudi nyumbani.
We will sing in that choir in the name of Jesus.
Tutaimba katika ile kwaya katika jina la Yesu.
We will preach in the name of Jesus.
Tutahubiri katika jina la Yesu.
We are coming home.
Tunarudi nyumbani.
Aya nkoro yao tigenore ateke.
Haijalishi moyo wako upasuke.
Intungocha tore bono.
Sisi tunakuja.
We are on our way home.
Tumo safarini, tunakuja nyumbani.
Tuachirire, lakini nechiao nechia tata.
Ndiyo tumekula, lakini zilikuwa zako, ni za baba.
Onyong'abeire aye ning'ogonchanda.
Ikiwa umenisamehe, wewe ni nani unisumbue?
Tobaisa gonchanda.
Usinisumbue.
Tata onyabeire.
Baba ameshanisamehe.
Hallelujah.
Bwana sifiwe.
Tell your neighbor, tobaisa gonchanda.
Hebu nena na jirani, usinisumbue.
Totomirio nchande.
Hujatumwa kunisumbua.
Tata onyabeire.
Baba ameshanisamehe.
Hallelujah.
Amen.
Omaete totomirio nchande.
Unajua hukutumwa unisumbue.
Onye tata onyabeire.
Ikiwa baba ameshanisamehe, wewe ni nani unisumbue?
Aye ning'ogonchanda. Aye ning'otetegetingicheka.
Wewe ni nani utaki nirudi nyumbani?
I'm coming home.
Naja nyumbani.
I'm on my journey home.
Niko safarini, narudi nyumbani.
Hallelujah.
Bwana sifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Ngochandeka.
Msisumbuke.
Erie ikonyokoris.
Yule dume ambayo unalisha ndio inachinjwa, ndio nitakula.
Nere konyenywa. Nere nkoria. Gokoigwa ateke.
Ukisikia upasuke, sherehe inaendelea.
The party will go on. Bone sere yabekiru.
Basi pana sherehe.
Nayo go decide.
Ni wewe kufanya uamuzi, uje unisaidie ama wache ni ile
Ochombwatesie. Otige ndagere. Tiga ndagere narwara aria ase nare.
na rwara.
Tiga ndagere narisiri chinguru ebobe.
Wacha nile. Nimelisha nguruwe miaka, nimelewa miaka,
Natindire boire. Nainche tiga ndabere mwa Nyasaye.
hebu nami nisalie kwa nyumba ya baba, hebu nami niimbe.
Nainche tiga ndatera. Nasirire boire.
Nimepotea miaka, sasa hivi narudi nyumbani na baba yangu ameshafungua malango kwangu mimi.
And I'm coming home. And my Father has opened the doors for me. Kende nkeri bono okora.
Hakuna utakachofanya.
Egento giokora akore.
Utakachofanya ni kujaa na wivu ambayo mimi haitanidhuru.
Nogokwenda mwamu. Eyio etari kong affect. Nokonore nkore ate korwara pressure.
Ni upasuke moyo, ukuwe na mpigo wa damu,
But I'm going to do the work of God.
lakini mimi nitafanya kazi ya Mungu.
I'm ready to come home.
Niko tayari kuja nyumbani.
I want to pray for someone.
Basi ningependa nimwombee Mtu ambaye anasema nimo safarini kwenda nyumbani,
who says, "I'm on my way home. I've been to a far country, but now I'm on my way home."
nimeshatanga mbali nchi ya mbali, lakini sasa hivi nimo nyumbani narudi.
Ever they come here and sing that song again.
Eva mje kwa ajili ya kuimba ule wimbo tena.
If you want baptism today,
Basi kama unahitaji kupokea ubatizo siku ni ya leo, kama umefanya kuishi katika nchi ya mbali na unanuia kurudi nyumbani, ningependa unyanyuke uje.
if you have lived in a far country and you want to come home, I want you to come. As the choir sings, make your way to this place.
Kwaya wanapoimba, wewe piga hatua kuja hapa mbele ili tufanye kuomba pamoja, ili tukukabidhi katika mikono yake Mungu.
So we pray together. So we put you in the hands of God. I want you to march forward.
Ningependa upige hatua kuja hapa mbele.
As the choir sings that song, naonyerero kogoteba ire nande mwatata, I want you to come forward.
Kwaya wanapoimba ule wimbo, na ikiwa siku ya leo unasema hivi, mimi narudi kwa Baba, ningependa upige hatua kuja hapa mbele.
Tege totare gocha bosio erinde tosabamo naye onde bwensi ase omosangerekano ogoteba ng'a rero ngaretie batiso natigira yense nakwanchire tata onyigoreire ebisieri bono ngochandeka.
Ningependa upige hatua kuja hapa mbele ili tufanye kuomba pamoja na wewe. Yeyote aliye katika huu mkutano ambaye anasema leo nahitaji kupokea ubatizo, nimeachana na ulimwengu, nakupenda wewe Baba, umeshanifungulia malango, sasa hivi narudi nyumbani.
I want you to stand and march forward.
Ningependa unyanyuke huje hapa mbele, unyanyuke huje hapa mbele ikiwa umejitoa kwa Kristo.
Tege totenoche bosia onye kwerura ase Kristo mbuya mono mong'ina ase ogocha.
Asante mama kwa kuja.
Are you coming?
Wewe unakuja, unakuja hapa.
Ogocha. Anybody who's marching forward, I want you to come.
Yeyote ambaye anapiga hatua kuja hapa mbele, ningependa uje hapa mbele.
Ewansioganetie batiso, just march forward.
Ambaye anataraji kupokea ubatizo, tafadhali piga hatua uje hapa mbele.
I want to pray and finish.
Ningependa niombe kwa kumaliza.
Those who are coming, come.
Ndio wale ambao mnakuja, kuja, maana nataka nikuombee ili tumalize.
I want to pray and finish. Anybody in the congregation who needs baptism today, just march forward.
Yeyote aliye katika mkusanyo ambaye anahitaji kupokea ubatizo siku ya leo, wewe piga hatua uje hapa mbele.
Thank you for coming.
Asante kwa kuja.
May God bless you.
Mungu ni mwenye kuwabariki.
Choir, sing that song.
Kwaya, endelea na wimbo.
Choir, sing the song.
Endelea na wimbo kwaya.
Is there somebody again who needs baptism today?
Kuna mtu tena ambaye anahitaji kupokea ubatizo siku ya leo?
You've been to the far country, but today you are saying, "I'm giving my life for Jesus."
Umeshatanga katika nchi ya mbali, lakini siku ya leo unanena hivi, mimi natoa maisha yangu kwa ajili ya Yesu.
March forward.
Piga hatua uje hapa mbele.
Thank you, sister, for coming.
Asante dada, umekuja, asante.
May God bless you.
Mungu akubariki sana.
Any other person?
Yeyote yule,
Any other person who wants to come?
yeyote yule anataka ubatizo, Piga hatua uje hapa mbele.
March forward. Tokong'ia nkoro aya inchubosio noyo kwerwa ase Kristo lero tara gocha bosia.
Usifanye moyo kuwa mgumu. Wewe kuja tu hapa mbele. Ambaye amejitoa kwa Kristo siku ya leo, wewe kuja hapa mbele.
Give your life to Jesus.
Umkabidhi Yesu maisha yako.
Give your life to Jesus.
Hebu mpatie Yesu maisha yako.
March forward.
Piga hatua uje hapa mbele.
Thank you, brother, for coming.
Asante ndugu, umekuja.
March forward.
Kuja hapa mbele, karibu. Karibu sana.
Thank you for coming.
Asante kwa kuja.
God bless you.
Mungu ni mwenye kuwabariki.
Mwana mpotevu aliwaza niende nikamwone baba anipe sehemu ya mali yangu inayoniangukia.
Kuja
Baba kwa upendo akamgawia mali, mwana akaondoka.
kuja, kuja, karibu.
Zilipomuishia mali katamani rudi nyumbani. Zilipomuishia mali katamani rudi nyumbani. Mwana mpotevu aliwaza niende nikamwone baba anipe sehemu ya mali yangu inayoniangukia.
Mungu akubariki, kuja hapa mbele. Kuja kwa yeyote.
Baba kwa upendo akamgawia mali, mwana akaondoka. Zilipomuishia mali katamani rudi nyumbani. Zilipomuishia mali katamani rudi nyumbani. Yatosha ugenini, Nyumbani kwetu, kwa nini kuteseka hapa? Imetosha sasa, kula na nguruwe, narudi nyumbani. Nisamehe Baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, sistahili kuwa mwana wako, unifanye mtumishi. Yatosha ugenini, nimeamua kurudi nyumbani. Nimekosea Baba, lakini ni bora kurudi. Chakula tele nyumbani kwetu, kwa nini kuteseka hapa? Imetosha sasa, kula na nguruwe, narudi nyumbani. Nisamehe Baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, sistahili kuwa mwana wako, unifanye mtumishi.
Come to Jesus.
Kuja kwa Yesu.
Come to Jesus.
Kuja kwa Yesu.
Mara ngapi leo twamkosea Mungu, tunaenda mbali kama mwana mpotevu, tukatumia mali kwa anasa. Mungu kwa upendo anasubiri kwa hamu turudi nyumbani. Atatusamea dhambi, angoja turudi nyumbani. Atatusamea dhambi, angoja turudi nyumbani. Mara ngapi leo twamkosea Mungu, tunaenda mbali kama mwana mpotevu, tukatumia mali kwa anasa. Mungu kwa upendo anasubiri kwa hamu turudi nyumbani. Atatusamea dhambi, angoja turudi nyumbani. Atatusamea dhambi, angoja turudi nyumbani. Yatosha ugenini, nimeamua kurudi nyumbani. Nimekosea Baba, lakini ni bora kurudi. Chakula tele nyumbani kwetu, kwa nini kuteseka hapa? Imetosha sasa, kula na nguruwe, narudi nyumbani. Nisamehe Baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, sistahili kuwa mwana wako, unifanye mtumishi. Yatosha ugenini, nimeamua kurudi nyumbani. Nimekosea Baba, lakini ni bora kurudi. Chakula tele nyumbani kwetu, kwa nini kuteseka hapa? Imetosha sasa, kula na nguruwe, narudi nyumbani. Nisamehe Baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, sistahili kuwa mwana wako, unifanye mtumishi. Yatosha ugenini, nimeamua kurudi nyumbani. Nimekosea Baba, lakini ni bora kurudi. Chakula tele nyumbani kwetu, kwa nini kuteseka hapa? Imetosha sasa, kula na nguruwe, narudi nyumbani. Nisamehe Baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, sistahili kuwa mwana wako, unifanye mtumishi.
God is ready to receive you in his home.
Na Mungu yuko tayari kuwapokea katika makao yake.
So I want to make a prayer.
Kwa hivyo ninafanya ombi,
We pray for these souls that have come for Jesus.
tufanye kuombea hizi roho ambazo zimekuja kwa ajili ya Yesu.
But is there someone there
Basi pana mtu yeyote pale ambaye hakuweza kuja hapa, ambaye angependa apige hatua kuja hapa mbele na tufanye kukuombea?
who didn't come but want to march forward? And we pray for you. Is there?
Pana yeyote pale,
Is there even one
hata mmoja
who remained there
ambaye alisalia pale
Ndinaro tigarete
Kuna aliyesalia
ase gati yao ito
miongoni mwetu
otaramunyora Kristo
ambaye hajampokea Kristo
buno moboria bw'obogima bwaye.
kama mkombozi wa maisha yake.
I want you to raise up your hand.
Ningependa ufanye kunyanyua mkono.
I want also to pray for you.
Ningependa nikufanyie ombi.
You may not be baptized today,
Huende kawa hutapokea ubatizo siku ya leo, lakini hamu yako ni kwamba ningependa niende nyumbani.
but you desire that I want to go home. I want to make that call.
Basi wito ndio huo.
Is there another person?
Pana yeyote tena mwingine?
Thank you, young man, for coming.
Asante kijana kwa kuja, na Mungu akubariki.
May God bless you. God has treasured your heart and he will give you eternal life.
Mungu amehifadhi moyo wako na atakutunuku na uzima wa milele.
Is there still someone?
Pana yeyote aliyesalia?
Even elder brothers, you have been in this church for long,
Hata ndugu wakubwa, umesha katika kanisa miaka na mikaka,
but you may miss heaven because of the things that you are doing.
lakini utakosa mbingu pengine kwa sababu ya mambo ambayo wewe unatenda,
And you know you are lost, but you are hiding home.
na wewe unajua kwamba umepotea, lakini unaficha nyumbani.
You are only taking a space.
Wewe unachukua tu nafasi,
They are coming, young brothers are coming to take that space.
ndugu wadogo wanakuja wapate kuchukua hiyo nafasi.
Is there somebody?
Pana yeyote pale?
I want you to shake your neighbor's hand there.
Hebu msalimu tena jirani.
Shake your neighbor's hand.
Msalimu jirani.
Look straight to their eyes.
Mtazame kwenye jicho.
Ask them this question.
Hebu waulize hili swali.
Can you ask them?
Hebu waulize jameni.
Ask them, are you baptized?
Waulize, umebatizwa?
Ask them, are you baptized?
Waulize, umebatizwa jameni?
If you are next to someone
Basi kama uko karibu na mtu ambaye hajapokea ubatizo, hebu andamana pamoja naye hapa mbele.
who's not baptized, come with them. I want to pray for them.
Ningependa niwaombee.
I don't want the devil to deceive them.
Mimi sitaki ibilisi awafumbe macho.
I don't want the devil to show them that life is so comfortable.
Mimi sitaki ibilisi awafanye wafikiri maisha ni salama.
Sin will cost you someday.
Wakati mwingine dhambi itakugharimu.
Sin will cost you.
Siku moja dhambi itakugharimu.
Sin promises good life,
Dhambi inaahidi maisha bora,
but costs you.
lakini unagharamika.
You must pay.
Lazima ulipe
And pay heavily.
na ugharamike vilivyo.
That is what sin does.
Dhambi yafanya hayo.
Anybody next to someone who's not baptized?
Yeyote aliyesimama karibu na yule ambaye hajabatizwa,
Ondo tenene no mosani otabatisiri.
yeyote aliye karibu na rafiki ambaye hajapokea ubatizo, nyanyua mkono juu.
Imokia okoboko kwago igoro. Onde oteneine na omosani otabatisiri.
Kama uko karibu na yeyote ambaye hajapokea ubatizo na haujamleta hapa, nyanyua mkono.
Naende taramoreta baka. Imokia okoboko kwago igoro. I want to pray.
Ningependa tuombe.
You are standing next to someone who's not baptized?
Unasimama karibu na mtu ambaye hajapokea ubatizo?
Yes?
Ndio.
Bring them.
Mlete hapa mbele.
Thank you for coming.
Asante, asante kwa kuja.
May God bless you, young girl.
Na Mungu akubariki binti.
May God bless you, young lady.
Mungu akubariki dada.
This is your day.
Hii ni siku yako.
Do not be afraid.
Usihofu.
Heaven is yours.
Mbingu ni yako.
Thank you, Mama, for bringing that young girl.
Asante mama kwa kumleta yule binti.
Thank you, sister, for bringing those two sisters.
Asante dada kwa kuleta wale mbu wawili.
Heaven is for them.
Mbingu ni kwenu.
Heaven is a reality.
Mbingu ni wazi.
You'll be judged if you are standing next to someone
Wewe utapatiwa hukumu ikiwa umesimama karibu na mtu ambaye hajapokea ubatizo
who is not baptized and you don't want to preach to them.
na wewe hautaki kuhubiri kwao.
Ask them this question.
Hebu waulize tena hili swali.
Greet your neighbor.
Hebu msalimu huyo jirani tena.
Greet them once more.
Msalimu mara nyingine.
Are you baptized?
Umeshabatizwa?
Ask them.
Waulize.
Obori no batisiri.
Muulize, umeshabatizwa?
Kwa muboliri.
Jamani, umemuuliza?
Anybody next to someone who's not baptized,
Yeyote karibu na mtu ambaye hajapokea ubatizo, nyanyua mkono.
raise up your hand. Mokioko boko kwa iwe.
Nyanyua mkono.
Just bring that man there.
Mlete huyo mwanaume hapa.
Come with them. Don't be scared.
Kuja pamoja na yeye. Mungu wako.
Come with them.
Mlete hapa tafadhali.
Come with them.
Kuja na yeye.
Thank you, brother, for bringing that sister.
Asante ndugu kwa kumleta yule dada.
I don't know who's bringing who, but come to Christ.
Mimi sijui nani analeta nani, lakini kuja kwa Kristo.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
You know, I can tell you something.
Unajua nitawanenea jambo.
In the book of Luke, the book of Mark,
Kitabu ni cha Luka.
Kitabu cha Mariko
chapter 8, verses 21.
sura ni ya 8 aya ni 21.
The Bible says, and they
Biblia inasema na wao
brought a blind man to Jesus
walimleta mtu aliyepofuka kwa Yesu
and begged him to touch him.
na wakamsihi amguse.
So don't stand with a blind person there
Kwa hivyo usisimame na mtu aliyepofuka pale
and you don't want to bring them to Jesus.
na wewe hauna nia ya kumleta kwake Yesu.
Bring them here and their sight will be restored.
Walete hapa na macho yao yatarejeshwa.
I want to make the final call.
Basi nafanya wito wa mwisho.
Is there someone on the narrow?
Pana yeyote yule? Kuna yeyote?
Turn to the neighbors behind you.
Hebu mgeukie jirani aliye nyuma yako.
Igereria omusani ore maega yao.
Mtazame rafiki aliye nyuma yako.
Shake their hand.
Hebu msalimu tena.
Moborie, are you baptized?
Hebu muulize swali. Umeshapokea ubatizo?
What is their response?
Basi itikio ni lipi?
What is their response?
Wameitika vipi?
Are they baptized?
Wamebatizwa?
Are they baptized?
Wamebatizwa.
Who's standing to someone who's not baptized?
Nani aliyesimama karibu na ambaye hajabatizwa?
Nani huyo?
Ngo.
We want to pray for these souls.
Tungependa kuombea hizi roho.
We want to pray for you.
Tungependa tuombee.
May God bless you in the name of Jesus.
Na Mungu awabariki katika jina lake Yesu.
Don't be scared getting eternal life.
Msihofu kwa ajili ya kupata uzima wa milele.
Heaven is yours.
Mbingu ni yenu.
You come home.
Ni wewe kuja nyumbani.
Don't mind about the elder brothers.
Usijali kuhusu huyu ndugu mkubwa.
Come home and receive Christ.
Wewe kuja nyumbani upate kumpokea Kristo.
Thank you, Elder, for bringing that young girl.
Asante Elda kwa kumleta yule binti.
May God bless you so much.
Na Mungu akubarikie zaidi.
Wonderful. God bless you.
Ajabu ajabu. Mungu akubariki ndugu.
God bless you, young boys, for coming to Christ.
Mungu akubariki vijana wetu. Maana mmekuja kwa Kristo.
Just come here. I want to pray for you.
Wewe kuja hapa mbele tufanye kuombea.
This is wonderful.
Basi haya ni mambo ya ajabu.
God bless you and I give you eternal life.
Mungu awabarikie na watunuku na uzima wa milele.
Can somebody say amen?
Na mtu aitikie amen.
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 I want to pray.
Basi nitaomba.
I want to pray.
Naomba.
Let's pray together.
Tuombe kwa ujumla.
Father, we want to thank you.
Baba, tunakushukuru.
You have spoken to us
Umenena pamoja nasi.
that grace will meet us on our journey home.
Neema itakutana pamoja nasi safarini kwenda nyumbani.
And I want your grace to meet these who have accepted you
Na nahitaji neema yako ikutane pamoja na hawa ambao wamesha kuitikia
as their personal savior.
kama mkombozi wao binafsi.
Those who have already decided to stay in a far country,
Wale ambao wameshaamua kuishi katika nchi ya mbali,
remind them it will be rough,
wakumbushe kwamba patakuwa ni pagumu, itakuwa ni fujo,
it will be messy, it will be painful, and it will be costly if they continue dwelling in a far country.
itakuwa ni machungu na itakuwa ni gharama ikiwa watazidi kusalia katika nchi ya mbali.
But those who have come here,
Lakini wale ambao wameshakuja hapa wamerudi nyumbani,
they have come home where food is full, where love is expressed,
mahali ambapo chakula kimefurika, mahali ambapo upendo unaonyeshwa,
where your righteousness will cover their dirtiness,
mahali ambapo haki yako itafunika uovu wao,
where you restore them to sonship
mahali ambapo unawarejesha katika urithi na uwatunuku na mamlaka
and give them authority to stay in your home.
kusali katika nyumba yako.
Today, Father, as the minister of the gospel, I've witnessed those who have come to receive your Son,
Siku ya leo Baba, namna ambavyo ni mtumishi wa Mungu, nimeshuhudia waliokuja wapate kupokea mwana wako Bwana wetu Yesu Kristo
our Lord Jesus Christ, as their Savior and Lord.
kama mkombozi na Bwana.
May you accept them in the name of Jesus.
Hebu waitikie katika jina lake Yesu.
May you bless them in the name of Jesus.
Hebu wabarikie katika jina lake Yesu.
May you prepare for them a party
Hebu waandalie sherehe
that you have prepared for all of us.
ambayo umeshatuandalia sote.
That is your second coming.
Hiyo ndio kuja kwako mara ya pili.
We pray you will bless them.
Tunaomba ufanye kuwabariki, utawahifadhi, utaandamana, utatembea pamoja na wao
You will keep them. You will walk them. You will walk with them in this journey home.
katika safari hii kwenda nyumbani.
Bless all of us.
Tubariki sote kwa ujumla.
It is our prayer in Jesus' name.
Ndilo ombi letu katika jina lake Yesu.
Amen.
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 I want to see those who want to be baptized.
Ningependa kuona wale ambao watapokea ubatizo.
Geuka tu muniangalie hapa.
Nchoka murigererio murandi.
Just geuka. Baptism is easy like this. Don't deny God.
Ubatizo ni rahisi, msimkane Mungu.
If you have accepted him, this is your chance. Don't go back.
Kama mumemwitikia, hii ni nafasi yenu, msirudi.
It may be rough and messy.
Patakuwa pagumu, pamejawa fujo.
And those who are there
Na walio pale
who have not accepted Christ,
ambao hawajamuitikia Kristo,
I don't want you to regret.
Mimi sitaki ya kwamba mjutie.
I want you to accept Christ.
Ningependa mumuitikie Kristo.
And those who are ready to get baptized today, raise up your hand.
Na walio tayari kwa ajili ya ubatizo wa siku ya leo, nyanyua mkono.
May God bless you.
Na Mungu awabariki.
So we are going to take three vows.
Kwa hivyo ahadi viapo ni vitatu.
Ngokora, you raise up your hand.
Nikimaliza unanyanyua tu mkono.
And you whatever, yes, I do.
Na unaitikia ndio.
Amen.
Amen.
Let's pray.
Tuombe.
We want to thank you, God, for these ones who have
Tunakushukuru Mungu